King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Papili. Garden Sugar. Yaani ukizungumzia mziki lazima kwanza uzungumzie mziki ambazo ni ladha. Popote unapokaa hata na watu wazima unakaa unasikiliza.
Huo mziki uko wapi?
Huo ni mziki. Huo mziki hauna matusi, hauna makando kando, hauna vitu vyovyote vile.
Uko wapi huo?
Huo mziki? Uko sehemu moja tunapatikana King Kiba Music, King Music. Sawa, kuanzia baba mpaka watoto mpaka mama. Hao wote wanaheshima. Kwanza ukimwangalia mama ana stara hata kwenye kujistiri. Sawa? Hana mambo mara sijui umesikia kaenda huko mara kafanya hivi mara yuko na mtoto wake amevaa mtoto wake kwa tumbo wazi anakula na mama yake mzazi. Hiyo kitu hakuna. Mama ana stara, watoto wana stara. Sawa? Hata wewe leo hii nakwambia kuna albamu imetoka juzi tu. Sasa hivi inasumbua.
The only one king.
Wewe mwenyewe unaelewa, haina haja kuniuliza tena mimi. Sawa? Wewe unapigia mstari tu. Sawa? Wewe mwenyewe unaionaje?
Unaambiwa
Unakaa na familia yako, unasikiliza. Na hapa wenyewe wakati naongea na wewe, na maana niko nasikiliza Clouds hapa jinsi wanavyoielezea. Hiyo ngoma kwanza niteke.
Ya Alikiba.
Sawa, ya Alikiba niteke. Na mle kwenye bajaji yangu kuna ngoma za Alikiba kama zote. Ukisikiza, yani ukizungumzia King Kiba mwenyewe kindakindaki. Nipo babangu hapa.
Mwanamuziki ambaye hana
muziki, mwanamuziki. Unajua kuna msanii na kuna mwanamuziki. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Halafu watu wanajaribu kucompare vitu viwili kati ya vifanani, kati ya ndala na viatu.
Nani ndala nani viatu?
Alikiba ni kiatu, Mondi ni ndala. Sababu gani nakwambia hivyo? Alikiba yule pale amezaliwa na kipaji chake. Sawa? Mondi amekuja kujifunza. Umenielewa? Yule pale ni msanii amekuja, yani amekuja yani kwamba nani amekuja game watu washaitengeneza.
Mondi.
Umenielewa? Ni mjanja. Hata mwenyewe alishasema kuna kipindi mimi sijui kuimba ila ni mjanja. Kwa hiyo Mondi ni mfanyabiashara mwenyewe, ndio maana akajiita Platinum. Yule pale ni mfanyabiashara. Alafu ni watu hawa hawafanani hata kwenye kuimba kwa tofauti. Sawa? Wewe toka unamfahamu Alikiba au toka Alikiba unasikia toka anaanza kuimba enzi hizo za kina Cinderella. Ushakusikia bwana kaimba kwa yoyote tofauti na Tanzania?
Mbona unajua ni ya kwangu, ya kwako.
Tuachie watoe maoni hapo.
Ndio tuachie watoe maoni. Sawa? Lakini Mondi anakwenda kutokana na soko jinsi inavyokwenda. Big up namkubali, lakini sio kwamba namkubali kama ndio timu yangu, hapana. Kwa sababu binadamu au mwanaume yote atakuwa fight kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, au sio? Big up, kongole nyingi kwake Mondi jinsi anavyopambana, au sio? Lakini tukija katika kimziki uhalisia, nataka nitulie sikio langu nilitege, alafu nisiwe na mashaka hata kama niko na mama, niko na watoto wangu, niko na mke wangu. Sitoshika remote kwamba nitasikiza kuanzia ngoma ya kwanza toka enzi anaanza mpaka hadi hapo anapoamua kuacha mziki. Sawa? Na akiamua kuimbia mapenzi anaimbia mapenzi kweli.
Alikiba.
Na watu tumetongozea. Kwani tufiche?
Umetongozea ngoma ya Alikiba?
Ngoma nyingi. Nenda unamwimbia mtoto, mtoto anakuelewa.
Ngoma ya Alikiba imekupa mke.
Yaani, ngoma za Alikiba tushatongozea. Sawa, kama enzi hizo alikuwa MB Dogg, tushatongozea sana. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo vitu hivyo vitu vya kawaida. Hata message tuko naandika barua za barua enzi hizo, huyu bado hajazaliwa, yupo huko. Yaani kwenye karanga hayupo, kwenye miogo hayupo. Na kwa babake hayupo, sijui alikopo wapi hapa katikati. Umeona? Sisi tuko tunaandika barua hizo nani hizo ngoma. Kwa hiyo ukizungumzia mziki mzuri, ukitaka mziki mzuri usikilize, njoo kwa Alikiba. Ukitaka mziki wa kisasa ambao kwa sababu kama mziki wa Kenya enzi hizo zamani ulikuwepo, kwamba kulikuwepo yani kinachoimba kieleweki, lakini watu wako wanapenda zile instrumento, sawa, zile beat ambazo jinsi zinavyokita. Kwa hiyo watu wanapenda mambo ya klabu. Kwa kija club, mambo ya klabu, basi utataja watu wawili ambao wanakopi na nani na kupesti. Utamtaja Harmonize, utamtaja na kakake, kwa sababu ile pale chupa ndio ile ile. Ya chupa tu ametubadilishia, lakini kinywaji ni kile kile. Kwa sababu mimi hata mwenyewe Harmonize siwezi kumkubali, hata ngoma yake mle hata moja hamna. Hata sio Mondi. Yeye ninavyokuambia.
Una hata ngoma moja ya Mondi?
Mondi nani na mke wangu nikiwa nyumbani naangalia, nikikuta naangalia mimi nimeshika mili moto ya narusha. Umenielewa? Kwa sababu kwanza nyimbo ambazo hazina maadili. Haya sasa nikuulize. Wewe anakuambia anataka kutoka, alafu baadaye anakatisha eti nataka kutoka. Au sio?
Nataka kukutoa sijui nini. Yaani pale matusi. Sema jivana tufunika funika tu ile funika kombe mwanalamu apite, watu naelewa kwamba eti anaamua kutoka. So hamna anaamua kutoka. Yule aliomba nyegeze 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 kitu gani bwana? Tuache nani? Tuache unazi. Wao ndo wanaharibu muziki wa bongo na wanaweka matusi mengi.
Kwa hiyo huna
Na ndio maana hata kizazi cha saizi kinaharibika. Ndio maana na umri mimi nasikiza kina Nacha, kina Bando, kina Stamina, wakina Loma, ambao watu mimi najua kwamba wananifunua katika kichwa changu. Lakini ukija kibiashara, kweli mwanetu ameteki, amechukua soko lakini hajamfika kakake kwa sababu Alikiba hana majigambo. Yule mtoto wa Kiislamu, na Uislamu unasema unapotoa sadaka mkono wa kushoto usione, mkono wa kulia unapotoa mkono wa kushoto usione. Alikiba anasaidia wengi, Alikiba anafanya vingi. Lakini kwa sababu wewe hajionyeshi, huwezi ukamjua. Alafu Alikiba hana majigambo kwa sababu ana muziki wa kiki, muziki wake anapush unaenda wenyewe. Sawa? Wewe uliona katika nani Serena hapo juzi anavyozindua ile. Watu wote kina Jux, kina Nandi wote wanaomba ngoma irudiwe. Au sio? Na imerudiwa ngoma zaidi ya mbili zimerudiwa na wengine waka, au sio? Na imetoka sasa hivi mpaka sasa hivi albamu kila mtu anayo mtaani. Umeona? Ule ndo muziki unajipush wenyewe. Sawa? Ila tu zamani Alikiba alikuwa anatuboa sisi mashabiki kwa kitu kimoja, kwamba akitoa ngoma leo mpaka mwakani. Sisi katikati tulikuwa tuna misi utamu. Sawa?
nahamia kwa Mondi.
Kwa maana niko mimi nasikiza za zamani. Lakini utamu uliko unaona mtoto mdogo wewe anajiita Simba, Simba wakati watu tunamjua Afande Sele. Umeona? Simba ninajua Simba kwanza, Simba uko polini. Umeona? Ule pale kwanza AKA ya King. Hajajipa yeye. Yaani kama wewe ndio umetoka umeenda kumpa King. Yule kafosi. Alafu yule pale watu wanajua shida kuelewa, anaona ngoja nikamate nyota ya mtu. Nikamate nyota ya mtu vipi anachukua jina lake. Sawa? Sisi tunajua Babylon Busy ndio alikuwa anajiita Simba. Au sio? Akija nani? Akija nani mfalme wa Afande Sele ndio anajiita Simba. Au sio? Mtu mwingine tulikuwa tunajua Bob Marley kwa sababu ulikuwa unaona kabisa chata yake na au sio? Hao ndio tunajua masimba na kweli na yake ya Simba. Asitake kucompare. Umeelewa? Muziki iko tofauti. Sawa. Huyuku anaimba kivingine, huyuku anaimba vingine. Ila wote ni wanaleta vitu katika jamii. Sawa. Kwa hiyo ni hivyo rafiki yangu.
Unapomuona Alikiba wa sasa ni yule Alikiba wa Cinderella.
Yeah, bado yupo. Alikiba yule yule toka alivyoanza enzi hizo za njiwa.
Hajapoa.
Bado hajapoa, yule yule. Yule yule. Alikiba bado yule yule. Sawa. Alikiba bado yule yule, hajapotea.
Ate
Hajapotea na hawezi kupotea. Lichi nani kwa mfano Alikiba pale umetoka wasanii wangapi? Amesema kazi zao zipigwe. Umeona? Chidi jana anaojua Klaus jana Chidi. Umeona? Anasema kabisa bwana mimi Alikiba katika albamu yake imetoa na akasema kabisa kuna ngoma mbili ambazo amezipenda hata na mwenyewe angetamani awepo. Moja hapo ikiwa Utu. Sawa? Kwamba wanashukuru. Kwa hata ngoma na ambazo aliofanya na kwa Alikiba ile na Mario kapiga Masozi, umeona? Yaani ni kitu ambacho kwa sababu ile ni kazi yake, mtu ni jasho lake. Umeona? Wewe unaona kabisa amewapa chafu kina Rich Mavoko, au sio? Alafu unaenda kule baadaye mnaenda mnaharibia kwa sababu kisa yeye ana mameneja ambao wana nguvu, wameshika tasnia hii ya bongo, umeona? Kwa sababu ukizungumzia mameneja kama Fela, umeona? Babu Tale ni watu wakubwa. Wakiamua kupoteza dakika sifuri tu. Kwa sababu leo tuko na mkongwe Nature hapa. Nani na nani asomjua Juma Nature? Wote ndio kufanya show bila Juma Nature. Lakini leo Nature yuko wapi?
Maneja hayupo kabisa.
Sasa hivi Juma Nature yuko wapi?
Yuko Mbagala huko.
Nature sasa anabebwa tu rafiki yangu. Au sio? Mpaka ikitwa show ndo aitwe afikiriwe. Juma Nature. Juma Nature kwa ukitaja tu da muziki wa Juma Nature unaisikia hapo mtoto Idi.
Idi balayo.
Umeona? Kwa hiyo ndo lazima watu waelewe. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho ninachotaka watu wajue, muziki anaofanya Alikiba na anaofanya Diamond ni vitu viwili tofauti.
Alikiba hafanyi kolabo za nje. Kwa nini Alikiba hafanyi kolabo za nje? Anakwama wapi? Au lugha?
Korabo?
Kolabo za nje Alikiba hafanyi au lugha?
Kabla hujaniuliza swali hilo kwanza ulishajiuliza wewe? Kabla hujaniuliza mimi, ulishajiuliza wewe? Kuna watoto wa Nigeria, kuna mtoto mmoja kuitwa Singa, aliimba na Abdukiba. Sawa? Abdukiba akawa anasumbuliwa, anamwambiaje mimi nafanya kazi na wewe lakini namtaka kakako Alikiba. Sawa? Mnigeria huyo. Sawa eh? Kamtafuta nani? Alikiba. Na mwenyewe umeona akafanya ngoma haya. Nani wewe, nani ndugu yake P Square, nani wale wa P Square wewe umjui? Hujafanya nao kazi?
Rude.
Umjui?
Saluti.
Black Diamond au wasoto wa South huwajui? Unataka nini?
Aende Marekani.
Sasa wewe Marekani kwani wewe umesahau bwana? Wewe umesahau wakina nani kina Alakeli hapa wenyewe mpaka kabisa wanaenda huko wanasema Tanzania kwamba kuna nani? Kuna mtu mmoja Alikiba anajulikana.
Sawa, sawa ukiangalia
Kuna mtu wa kuitwa mimi sijui mimi ile nani ile hadithi.
Alikiba alienda Marekani lakini ile nafasi ya kuitumia vizuri ndio maana sasa hivi nafasi zimechukuliwa na Mondi na Harmonize.
Umesahau?
ALIKIBA hajapoteza nafasi yake na ALIKIBA sio mtu wa kiki. ALIKIBA anafanya mziki wake unaendelea kuishi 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 na kuishi. Kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Sawa? Wewe ulikopo una mtoto ukaja kupata mtoto na anakuja kumjua ALIKIBA. Sawa? Kama alivyokopoa wazee wetu wa zamani wakina Ngurumo. Umeelewa? Kwa hiyo ndo mziki wa ALIKIBA. Lakini na mziki wengine kama Big G ambao unatoka leo kesho unaisha. Ah, tuendelee muendelee kwa support. Lakini mziki wake upige usipige, lakini mwisho wa siku nafsi itakusuta kwamba mziki mzuri uko sehemu fulani. Ila kibiashara nilishasema. Kibiashara dogo yuko vizuri kwa sababu anajibrandi nini au sio? Yuko vizuri. Yule ni platinum alishasema. Mimi ni mfanyabiashara, mziki sijui, ujanja ujanja. Anaenda anasoma anafanyaje? Lakini leo ukisema ufumbe macho, afu ALIKIBA anakuimbia, yani hata kama ajenda studio, mwenyewe unasikia kabisa sikio lako kama la mwanamuziki. Unajua kwamba hiki kitu kinatoka sehemu fulani. Umenielewa?
King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?